Ama zakatul fitri, kama tulivyoelezea kwamba humlazimu mtu mkubwa, humlazimu mtoto mdogo, humlazimu muungwana, humlazimu mtumwa, humlazimu mwanamke, humlazimu kila ambaye ni Muislamu. Walakin katika ulazima wa zakatul fitri haikulazimu mpaka upate juzu min Ramadhan, mpaka upate sehemu ama kifungu katika Ramadhan. Hata ikiwa ni Ramadhani ya kwanza ukaingia, hata kisha baadaye ukafariki, pia utatolewa zakatul fitri kwa sababu umeingia juzu min Ramadhani. Ama yule ambaye ni mtoto mdogo alokuwa amezaliwa katika ndani ya Ramadhani, ikawa kesho ni Idi, akapata jua la Ramadhani, hata ikiwa ni saa 10 akazaliwa, yule atatolewa zakatul fitri kwa sababu amepata juzu min Ramadhani, amepata sehemu ama kifungu katika mwezi wa Ramadhani. Ama mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo hatolewi zakatul fitri kwa sababu hakupata juzun min Ramadhani, kwa sababu ni ala kulli nafsi, ni kila nafsi, lakini nafsi ile iliyoko katika dunia, si nafsi iliyoko katika tumbo la mama. Ama wanazuoni wamekhtalifiana katika masala ya zakatul fitri, wamekhtalifiana katika masala ya zakatul fitri katika kutoa. Je, wafaa kutoa kabla ya Idi kwa siku 2 ama siku 3? Ama je, wafaa kutoa baada ya siku ya kwanza, siku ya pili ukatoa? Haya ni masala yamezungumzwa na jamhurul fuqaha katika masala ya fiqihi katika zakatul fitri. Wamezungumza baadhi ya wanazuoni kina Al-Hanabila wa Malikia, wamesema kwa hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, kwa kuwa asema sisi tulikuwa tukitekeleza zakatul fitri tukitoa kabla yaumin au yaumaini, kabla ya siku moja ama siku mbili, kabla ya Idi siku moja ama siku mbili, walikuwa yeye akitoa na masahaba wakitoa. Hii ni riwaya iko, wametegemea wanazuoni katika riwaya hiyo. Al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu akasema zakatul fitri katika kauli yake ametegemeza pia katika kauli hizi ambazo tulizitaja na kauli nyingine ya kuwa madamu ni juzu min Ramadhan, umepata katika kifungu cha Ramadhani, waweza kutoa zakatul fitri hata ikiwa ni siku ya kwanza Ramadhani, madamu umepata juzu min Ramadhan. Walakin amsema mustahabu zaidi, inaopendekezwa zaidi kwa Imam Shafi ni siku ile kabla ya salatul Eid, kabla hujaenda kuswali swala ya Eid, kwa sababu ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa akitoa kabla ya swala ya Eid. Hizi zote ni katika mujibu wa kutoa.
Swala ni muhimu, swala, swala ni yake karimu.